Lakini tukija kwenye upande wa prop firm trading, kinachotokea ni kwamba mtu ukiwa na dola 200 una uwezo wa kupata account ya 25,000 na kuendelea, depending unaenda kwenye prop firm gani. Sasa ukipata account ya dola 25,000, that means ukiweza kugenerate 10% tu, maana yake hii 10% inakuwa ni dola 2500. Firm hata kama inakupa 80%, kiukweli inakuwa ni pesa nzuri, na kama mtu ungedeposit ile dola 200 yako kwenye personal trading account mpaka ifike kutengeneza dola 2,000, yani there is no any way unaweza kuwa profitable kugenerate dola 2,000 kwenye capital ya dola 200. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa upande huu tunaweza kusema kwamba tunaenda na prop firm kwa sababu there is no any way mtu deposit dola 100, 200, then uweze ku trade consistently dola 2,000, 3,000 na kuendelea. Lakini kwenye upande wa prop firm hiyo inawezekana kabisa, kwa sababu ukiwa na akaunti ya 10,000 ambayo kiuhalisia haifiki dola 200, haifiki hata 100, mtu unaweza kufika hizo namba dola 2,000, 3,000, hizo inakuwa ni asilimia ambazo sio nyingi. Na hapa hapa kwenye swala la risk to reward, unakuta traders wengi ambao ni professional, mtu anakuwa anajua kabisa kwamba mimi kwa mwaka this is total amount of money ambayo nita deposit kwenye account. Kwa sasa hii total amount of money maana yake, let's say mtu ana probability za kufail kutokana na past performance yake, mtu anaweza akajua kabisa kwamba this year anatafuta consistency, ila nitadeposit mara tano tu, na kwenye hii mara tano na expect nikideposit this amount of money, at the end of the year nitakuwa nimegenerate this percentage ambayo itakuwa ni this amount of money. Tukija kwenye upande wa prop firm, the same, unakuta mtu anapiga mahesabu kabisa kwamba mimi kwa mwaka mzima maximum pesa naweza kuinvest kwenye trading ni dola 500 tu. Kwa hiyo nitanunua account za dola mia mia maximum kwenye mwaka, let's say akaunti tano. Kwa mtu anakuwa anajua kwamba okay, napata room ya kwamba nitanunua akaunti ya kwanza, napata room ya kununua akaunti ya pili, akaunti ya tatu na akaunti ya nne. Which tukienda kwenye upande wa mtu kudeposit pesa kwa broker, dola 500 inakuwa ni pesa kidogo, pesa kidogo sana, tofauti na huko kwenye prop firm kwa mtu anaweza akatrade akaunti za dola 10,000 10,000 na zaidi, akaunti tano plus. Na hapa ndo pale tunaona kwamba mtu anachukua account, tumeona kwa members wetu, anakuta mtu ananunua account dola 60. Risk to reward wise unakuta mtu anaweza kugenerate dola 5,000, 6,000 na kuendelea. Maana yake ni kwamba huyu mtu ni impossible